Yanga performance yao iko juu. Sasa hivi mtu mpinzani wetu sasa hivi tunaenda kumwangalia ni Azam, na judgment yetu ni tarehe 9. Tutakapofungwa ina maana sisi tumetoka katika nafasi ya pili tayari, sisi tunakwenda kushika nafasi ya tatu, na sijui tunakwenda kwenye kombe ambalo linakwenda kuanzishwa ambalo badala ya shirikisho nasikia ni FL sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo sio malengo. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu. Haya yaliyopita management wataendelea kujifundisha ni nini ambacho wamekifanya na ni wapi tulikosea, twende tukatengeneze project mpya, twende nayo Simba msimu unaokuja.
Kwa hiyo mmekubali kwamba Simba ya msimu huu ni unga unga mwana.
Of course kila mtu anafahamu hiki kitu kwamba kilichokuwepo. Uwezi ukakaa sasa hivi ukaongelea kwamba wewe una timu ambayo inaweza ikakupa kitu, si ndio? Ndio maana unakuta kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanajifariji na kombe la Muungano ambalo lilikuwa ni kama surprise. Kombe la Muungano lilikuwa halipo katika malengo ya Simba, limekuja kuanzishwa lile kama bonanza. Tunalifahamu Muungano ni nini. Muungano ni kombe ambalo lina heshima kubwa sana, lakini halikuandaliwa mapema. Na ndio maana wenzetu katika utaratibu wao waliamua kujitoa kwa sababu walikuwa wanabanwa na ratiba. Waliomba, jamani, sisi hatutapeleka timu. Sio kwamba walizalau, hapana. Sasa sisi kwa sababu ukiangalia tulishatoka kwenye mashindano mengi, tukaamua kusema kwamba tutakwenda. Na vile vile ile kombe tukalichukua. Sasa kuna watu wanajificha kwenye lile kombe kama kivuli. Lazima tuongee uhalisia. Simba safari hii tumefeli kwenye kila sehemu. Mwenyezi Mungu tu atunusuru na hiki kimbunga cha Hidaya, tupite twende tukaangalie tunafanya nini msimu unaokuja.
Umeona lile goli la Tabora ambalo lilikataliwa pale, watu wanasema kwamba ni goli halali ila wamenyimwa. Kwako wewe kama shabiki wa Simba unalionaje hilo?
Of course siwezi kulitolea asilimia kubwa kwa sababu engo niliyokuwepo nimekaa, siwezi kusema kweli, maana sometime nani ya siku sijaangalia huku, maana kidogo niko na jamaa naye anafujo sana.
Bado hujachungulia kwa hata Instagram?
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba mamlaka wanao referee ndo ameshika yeye hukumu au maamuzi yote alikuwa nayo, either kwamba ilikuwa ni goli au la sio goli. Yeye pia ni binadamu, maamuzi aliyotoa pale sio goli. Kwa hiyo lazima tukubaliane na refari watakapokwenda masaa 72 kuangalia matokeo, yeye mwenyewe ndo atapigwa rungu au la. Mwisho wa siku tunashukuru Simba ametoka na alama 3 na magoli 2. Kikubwa ndo hicho, tumetoka mbali tumekuja kuifuata Simba. Hiyo hii inayotuumiza ndo timu yetu.
Ladack Chasambi amekuwa na performance bora zaidi, lakini pia Edwin Balua kwenye michezo mitatu aliocheza amefunga magoli mawili. Vipi msimu ujao nafasi ya Kibu Denis unaiona ndani ya kikosi cha Simba kwa performance ya Edwin Balua?
Timu inahitajika kuwa na wachezaji wawili wawili kila namba. Kwa hiyo kama Edwin Balua ye anacheza namba ngapi unajua? Edwin Balua anacheza ndani pale kama namba 10. Sijui unafahamu? Kwa hiyo ina maana yeye na Kibu Denis ni position tofauti. Kwa labda Chasambi ndo anakwenda ku compete na sasa kuna vitu viwili tofauti. Usajili ambao unafanyika sasa hivi unafanyika sana kwa mihemko, lakini mimi naamini wafanye vitu vyote, wale madogo wasiwaache, kwa sababu ile ni changamoto nzuri kwanza kwa taifa, ni chachu vile vile pia kwa vilabu, kwa sababu ukimwangalia Chasambi bado ni mdogo, ukimwangalia Balua bado ni mdogo. Hawa wote wanakuja kuiofa ili tupate hazina ya timu ya taifa. Wanaondoka kina Samatta, wanaondoka watu wenye umri mkubwa, natakiwa wale waje wakave nafasi zao. Naam. Asante.